Yes, mtazamaji, kumekuwa na video zinasambaa ama tunaweza kusema picha mjongeo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani itakuwa ni siku ya tatu au siku ya nne. Kadri siku zinavyosogea ni ndivyo kasi ya usambazaji wa video hizo unavyoongezeka. So nimeona niutumie muda huu kuzungumza na nyinyi wa Tanzania na wote ambao ni familia kuhusiana na masuala haya. Ni kwa nini mambo ya hovyo kama haya yanakuwa yanapata muda na watu wanapata nafasi ya kuyashare kwenye magrupu tofauti tofauti? Ni hizo picha za hao wahusika, nimekuwekea picha hapo kama unavyoziona zinazotembea hizo ni wahusika wa tukio hilo. Ni baina ya wadada wawili kwa sababu wote wanaonekana ni jinsia ya kike. Wamejirekodi wakiwa sehemu ya faragha na wakifanya mambo ya faragha na kuyaachia kwenye mitandao ya kijamii. Ya kusikitisha ni kwamba baada ya tukio hilo wenyewe kama wenyewe kupitia mitandao yao ya kijamii wamekuwa wakitoka na wakizungumza, wanakipata confidence ya kuzungumza na kulaumiana. Huyu anamlaumu huyu na huyu anamlaumu huyu, mara umefunga akaunti yangu, mara umedelete akaunti yangu. Najaribu kuwaza hiyo power, hiyo nguvu, huo ujasiri wa kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza ama kuonyesha uso wako ukiwa na confidence kabisa, unaupata wapi kutokana na tukio ulilofanya? Napata picha kwamba tunaishi katika dunia ya ajabu, lakini pia tunaishi na watu wa ajabu. Wanaweza wakafanya kitu chochote cha ovyo, lakini baadaye wakaamka na kuja mbele ya watu na kuwa na confidence kabisa bila kuwa na wasiwasi. Mtazamaji, unawaona hapo wote ni mabinti ama wote ni watoto wa kike, na mambo waliokuwa wakiyafanya ni mambo musharaka baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mpaka sasa hatujasikia tamko lolote kutoka kwa mama yetu Gwajima ambaye yeye yupo katika wizara hiyo ama katika sekta hiyo na kuyasimamia hayo. Mpaka sasa hatujasikia chochote, na naamini kwa spidi ya usambazaji huu, basi naamini kupitia ofisi yake litamfikia na kulitolea kauli juu ya wale wote wanaendelea kusambaza mambo ya namna hii wa stopu mara moja. Lakini pia hapa tunapata somo katika malezi. Mtazamaji, kwenye vitu kama hivi tupate nafasi pia ya kuzungumza na mabinti zetu na ndugu zetu pia, kwa sababu imekuwa fashion sasa. Jambo la hovyo linaenda viral sana kuliko ni vitu vya maana. Ukianzisha kitu cha maana chenye kutoa elimu na mafunzo watu wafuatilie, ila ukiachia connection kama hivyo, vitu vya ajabu kama hivyo, watu wanafuatilia na magrupu siku hiyo yanachafuka. Sasa kukiwa na matukio kama haya na katika huu ulimwengu wetu tuliokuwepo sasa hivi, watu wanazaa, watu wanalea, tusipowakumbusha watoto wetu wa kike na wa kiume kwamba dunia tunayoishi sasa hivi watu wengi hawana utu. Mtu anaweza akafanya kitu cha hovyo na akapata nafasi sehemu, akapata endorsement kama tunavyojua ama kama tunavyoona na baadhi ya watu ambao tuna listi zao wamefanya vitu vya hovyo lakini vimewapeleka mjini. Tuwasisitize ndugu zetu, watoto wetu, wadogo zetu na dada zetu pia, tuthamini utu wetu, kwa sababu utu ndo kila kitu. Heshima yako ndo kila kitu. Heshima itakuletea vitu vizuri zaidi pengine kuliko haya ambayo wengi tunayakimbilia, kwa maana nifanye kitu cha ajabu labda nipate umaarufu, nipate endorsement, nipate nini na nini. Chanzo cha kuyasema haya ni hili tukio la hawa mabinti wawili wanaofahamika majina yao, mimi nisingependa kuyataja zaidi zaidi, ni hizo sura zao zinazopita hapo kwenye simu yako ambazo zinaonekana na matukio yao ya hovyo ambayo wameyafanya. Cha kusikitisha ni confidence waliokuja nayo baada ya matukio haya. Nisikuchoshe mtazamaji, tuishie hapo kwa leo, muda ambao tunaendelea kufuatilia zaidi juu ya wahusika hawa. Asante.